Audience, are you ready? Warembo, are you ready?
Yeah.
Piga makofi mengi kwa Mr. Right number 1.
We.
Ah, usiende huko, usiende huko. Bro, unafeli. Ah.
Maisha yangu juu juu,
No. Bro. Bro. Nani alikwambia upite huko?
Eh.
Una haraka sana. Anyway, malizia na upande ule kule basi, malizia na upande kule. Mr. Right, mpeleke.
Sawa sawa.
Pate burudani, asalimie warembo. Salimia warembo, endelea kusalimia warembo. Mpigeni makofi mengi Mr. Right number 1. Bro.
Yeah.
Mbona kama unamzuka sana, mkuja moja moja kwa warembo nini? Shida nini?
Hamna, kawaida tu vibes, unajua.
Vibe eh? Nipe tano mtu wangu.
Amefunzwa kwao kusalimia bwana.
Pap, sogea hapa, sogea hapa Mr. Right. Sogea hapa Mr. Right. Oya, Mr. Right number 1 huyu hapa.
Yes.
Ameshapita kwa warembo, kamshika mkono kila mrembo ambaye yupo single. Bila shaka sasa hivi amekwisha fanya maamuzi kati ya warembo hao 18 ni nani ambaye anatamani aondoke naye, lakini nampa nafasi nyingine ya upendeleo, wageukie warembo. Hapo hapo ulipo, hapo hapo. Sema kuna nyota hapo. Ulipita ukawashika mkono. Sasa hivi angalia tena kati ya Dati, Nasma, Sasha na wengine wote mpaka na Rachel Siwema, Kidawa na Vivian huku, ni nani ambaye ungetamani leo hii uondoke naye? Ukiona kabisa kwamba kwa kumuona kwa mara ya kwanza huyu anafaa kuwa Miss Right wako. Umekwisha muona? Nenda kamwambia daktari, nongoneze sikioni.
Thank you.
Kwenye stage ya Mr. Right, warembo wanayo nafasi ya kumsikia Mr. Right. Pengine kama anavyosema mshikaji, hawajamjua yeye ni nani, anashughulika na nini, na yeye ana imani baada ya kufahamu profile yake, kwa sababu ndio sehemu ambayo warembo watakwenda kumsikia Mr. Right, labda taa zitafanya hivyo. Unaamini hivyo? Tuwe tukaangalie profile ya kwanza Mr. Right. Anaitwa nani na mengine kuhusiana na yeye.
Kwa majina naitwa Weston Ezekiel. Nimezaliwa mwaka 1998, kwa hivyo nina umri wa miaka 25. Mimi kiasili ni mtu wa nyanda za juu kusini, nimezaliwa katika mkoa wa Mbeya. Kazi yangu nafanya kazi katika consultant company, niko pale kama founder, lakini by professional mimi ni Chinese translator. So nafanya translation ya lugha ya Kichina. Kwa mfano labda bosi akasema, bosi wa Kichina akakwambia ni yao gongzo zai ni the gongsima, anakuwa anakuuliza kwamba je, unahitaji kufanya kazi kwenye kampuni yangu? Kwa hiyo wewe unaweza ukamjibu duelo by yao. Kwa hiyo unaweza ukamwambia hapo, unakuwa umemwambia kwamba ndio bosi wangu, naweza kufanya hivyo. Kwa hiyo hiyo ni moja ya kazi ambazo mimi nakuwa nazifanya katika majukumu yangu ya kila siku. Lakini kwa sasa naishi katika mkoa wa Dar es Salaam, naishi Tabata, naishi mwenyewe. Pia kwa wakati huu siko katika mahusiano yoyote, niko single. Na nimeona ni wakati sahihi wa kuja hapa Mr. Right ili niweze kupata mwenzangu ambaye tunaweza tukaishi naye katika maisha yetu yote ya baadaye.
Unaweza kutafsiri Kichina tu au una lugha zingine?
Kwa sasa nafanya ni translation ya Kichina pamoja na Kiingereza tu. Yeah.
Shega, shega.
Okay, wewe ulijifunza wapi Kichina?
Nilijifunza Confucius, Buddhism.
Buddhism.
Yes.
Ni hao.
Ni hao, ni homa.
Yu mafan.
Ni zama yang.
Aha.
Mafana.
Hey, kula chuma hicho Garabi.
Chujila, chujila, chujila. Chujila.
Vijana wamejifunza vitu vinne wanatupelekesha.
Profile ya kwanza ya Mr. Right tayari tumeshaiona. So pengine warembo wanaweza wakawa wameamua maamuzi tofauti na yale ambayo waliamua mwanzo. Hizi ngapi?
3, 2, 1. Jamani, haona mpango. Oh. Hana. Mwijaku. DC.
Yep.
Kichina hakijakushtua wewe.
Nilikuwa nasubiri amalize.
Amemaliza? Nataka ipata.
Lo sha hi hao hu sha hu ha hu.
Bro, anakuuliza Mwijaku.
Li sha ni hao shu ba ho sha ho.
Zaka boshi Chinese, sio Kichina hicho.
Ni kinini?
Hicho umetunga tu.
Hiyo sio Kichina.
Sio Kichina, labda uniambie kitu
Mwijaku, umemaanisha nini? Umemaanisha nini?
Umemwona mrembo kakuashia taa?
hapa.
Mwijaku amekuuliza kwa Kichina, mjibu sasa. Mjibu kwa Kichina. Ametafsiri, wewe ulikuwa hujamuelewa.
Dwe Okan.
Dreo kan bro.
Ndio manake
Amesema iko sio.
Ndio, hapana, ndio nimemuona.
Hapana Mwijaku, muongo eh?
unajua Mwijaku eti anabisha kabisa. Sasa hicho ni kinini?
Okay, sawa. So bro,
Ndio.
mimi nataka usikie kutoka kwa Ana. Ana ndiye binti pekee ambaye amekuashia taa, na hii ndiyo sababu ambayo imemfanya Ana kuashia taa. Karibu Ana.
Yaani mimi nilikuwa na ndoto ya kwenda kusoma China, kwa vile najua tutaelekezana.
Yaani Kichina ndio kimekufanya uweze kumwashia taa.
Yaani sio mapenzi, sio upendo, sio nini, ni ndoto ni ya kwenda kusoma China.
Aha. Ndio maana wanasemaga mapenzi bwana ni vitu vidogo dogo hivi.
Tudogo tudogo, yani inawezekana katika mwili wako huna sababu yote ya kudeti na mtu.
Yaani unaweza ukamdate mtu kwa sababu anakupaga lollipop.
Lakini unaona bana
Vitu vidogo cha 200.
cha 200.
Unanielewa?
Alafu kuna yule anaitwa gari, alafu kuna yule wa lollipop sasa.
Dati, kwa nini hujawasha taa yako?
Utaamua uchague, unapanda gari au unapanda lollipop?
Mimi kwa upande wangu nilivyomuona hajanivutia kitu chochote kile.
We
Wewe mwanaume mpaka kuvutia lazima uwe na kitu gani? Yaani vigezo vya mwanaume ambaye unataka kuwa naye.
Kwanza sipendi mwanaume mwembamba.
Upendi mwanaume mwembamba.
unataka watu wenye vitambi?
Kingine? Unapenda mwanaume
Anaonekana ni mwanaume mwenye macho juu.
eh?
Ni mwanaume mwenye macho juu sana.
Mwanaume mwembamba au huyu?
Anaonekana ni mwanaume mwenye macho juu sana.
Aha. Kitu gani kimeona uone kama ni mwanaume ambaye ana macho juu?
Kwani hao wanaume wenye macho juu wanakuaga vipi?
Kichina, Kichina.
Manake mimi inawezekana nakutana na wanaume wenye macho juu sijui. Nyinyi ndio mnajua wenzangu.
Ni mwanaume ambaye kwanza anapenda kila shirika la mwanamke. Ishara ya kwanza kabisa hata jinsi alivyopita kwa sisi sote. Angekuwa anataka kweli mwanamke wake basi angeenda direct mbele kisha angetuangalia sisi sote.
Wewe mwanaume unayemtaka ni mwanaume aina gani? Mwenye vigezo vipi?
Kwa mimi binafsi yangu sichagui, ila sio mwembamba.
Sababu iliyonifanya mimi niwe single ni baadhi ya changamoto katika mahusiano yangu yaliyopita. Nakumbuka katika mahusiano yangu ya mwisho nilikuwa na mwanamke mmoja ambaye ana silika ya Kikorea pamoja na Kichina. Kulikuwa na changamoto kwa sababu kwanza upande wa wazazi wake walikuwa hawajalizia, kwa sababu wazazi wake kidogo kiuchumi wako juu. Kwa hiyo sasa wao walivyokuwa nafikiria ni kwamba nimemfuata binti yao kwa sababu ya pesa labda au hali nzuri ya kiuchumi, lakini ni tofauti. Kwa hiyo tukawa tuna mahusiano na changamoto kwa sababu sisi wawili tunapendana, lakini shida inakuwa ni kwa wazazi. Ilifika stage binti akaamua kunitambulisha kwa wazazi wake, lakini ikaleta ugumu kwa sababu wazazi wenyewe wanaona kama sitakiwi kuwa naye, lakini yeye anaona inabidi niwe naye. Kwa hiyo alikuwa amekuja hapa Tanzania kwa ajili ya masomo, masomo yenyewe kuyamaliza ikabidi wamrudishe, wampeleke China kule arudi ili kututenganisha naye. Kwa hivyo tukaendelea tu mawasiliano ya hapa na pale, Instagram pamoja na WhatsApp na WeChat. Lakini mahusiano hayo yakawa hayana nguvu kutokana na distance. Kwa hiyo mwisho wa siku yakaja yakafa kabisa. Kwa hiyo nipo hapa Mr. Right na imani nitampata mwanamke ambaye tunaweza tukafanya naye maisha, tukaendeleza maisha yetu, tukajenga familia yetu na kila kitu kikaenda sawa katika maisha yetu, na Mungu akazidi kutubariki na imani kila kitu kitakuwa sawa.
I think kuna tunaweza tukaenda moja kwa moja kwenye reaction, si ndio? Alafu tukirudi tutakuwa na maswali mawili matatu kwa Mr. Right. Hizi ngapi?
Subiri ya Miguel. Naomba ufahamu 1 mpaka 3 walau kwa Kichina, alafu ndio hesabu. Mwambie 1 inaitwaje?
Moja kwa Kichina ni ipi? Mbili kwa eh?
E E R San.
E. 2 3. Haya, twende jamani. Tunaanza 1 mpaka 3.
Ehe.
E.
E Ah, san.
A san.
San.
Wewe. Shu ho.
Ina maana na
Yeah.
vi nini?
Haya bro, taa zimezima kwa Kichina unasemaje?
Amebaki.
Taa zimezima. Unasema Guangdong.
Go down.
Jamani, ndio hivyo Guangdong. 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 Ni huzuni kwa kweli.
Lakini Ana bado ameng'ang'ania.
Ana bado yupo?
Ana bado amewasha taa
Ana amewasha taa, tunasemaje?
Kaidong.
Jamani, wakati wote ni Guangdong, Ana ni Kaidong. Pigeni makofi tafadhali. Ana ana ndoto ya kwenda China.
ya kujifunza Kichina.
Mr. Right atampeleka China ama atamfundisha Kichina? Unajua hilo ni jambo lingine.
Jamani, kumbukeni kwamba Mr. Right mwenyewe uko China ni kwa sababu alikuwa na mwanamke ambaye ni wa Kichina.
Nilikuwa nasubiri nimuulize hapo Mr.
Sio, umenielewa?
Right.
Kwa mimi ninachotaka kujua ni kwamba hivi, aliyekufundisha Kichina ni yule ex wako au ni kwa sababu mlikaa muda mrefu tu ukajikuta unaielewa ile lugha? Kwa sababu najua katika lugha ambayo ni ngumu sana kukaji ni ya Kichina.
Ni Kichina.
Yes. Kichina na Kihindi. Yeah.
Kwanza alinikuta nimeanza kuisoma hiyo lugha ya Kichina. Nilikuwa naijua kwa kiasi fulani, lakini kwa uwepo wake kidogo ndo ikaniongezea motisha nizidi kuijua vizuri ili kwenye mawasiliano kati yangu mimi na yeye kusiwe na shida yoyote.
Yeye alikuwa ni Mchina.
Ya, alikuwa ni Mchina.
Yeye alikuwa hajui Kiswahili wala Kiingereza.
Kiingereza kidogo, lakini Kiswahili hapana.
Okay.
Siwema.
Mwana aliyokuwa Mchina.
Siwema, wewe ni moja kati ya mabinti ambao wamecheka sana toka mwanzo hapa. Mna smile, mnakenua, una nini. Mimi nilidhani labda umemwelewa Mr. Right. Kichina kija kushtua wewe.
Hapana.
Ila shida ni nini? Mbona mwashita? Mbona down down?
Hapana, mimi kwa kweli sijamuelewa kabisa.
Nini ambacho hujaivutiwa na Mr. Right?
Kwanza yani naona kama vile ana mbwembwe sana yani. Anaongea ongea sana.
Ana?
Anaongea sana.
Kichina.
Amevaa nchi ngapi?
Anaongea sana.
Yaani mbwembwe nyingi, kaja mara kashikashika. Yaani kiukweli hapana.
Alafu una kope zako za Kichina hizi. Funga macho, funga macho. Funga macho. Fanya kama unafunga macho hivi.
Nchi ngapi hizo? Nchi ngapi hizo?
Hello.
Kweli, si wewe mwenyewe ana mbwembwe kwa hawezi wakaendana na Mr. Right.
Hem, chezesha hivi. Fanya titi titi.
Yeah.
Ana pekee ndo kwa dong, wakati wengine ni dao dong.
Ana 她是最漂亮，我爱她，我最爱她。Kwamba Ana ni msichana mzuri sana na nampenda sana.
Piga kelele! Au!
Lakini pia ukiachana na hayo, naweza pia kumpa zawadi ya wimbo kama ka freestyle fulani hivi kidogo.
Kichina.
Ayawe!
Yeah.
Sawa.
Kwa Kichina kwa Kiswahili?
Kwa Kiswahili.
Ah, okay.
Yeah. Adamu ile kupewa Eva tu, akali mega tunda jiange lipewa Ana siange mega bustan ya baby girl you're my queen of ghetto, so silly kwako meseto, ushaniteka kili kwa smile lako la moto kama dozi weni mseto, njoo nikulee kama mtoto na penzi nilipozidi nipunguze changamoto mami. Penzi lako zeji siwezi soma ka gazeti, nipe basi kazi maana na lundo la vyeti, shakuvua mvuvi samaki njo kwenye neti, fanya kama una rotate kwa bedi nikikuseti, nite dadi kama ukitaji kudeka bana, kupeleke pande fulani Copacabana, nipe lote maana mimi sihitaji kujibana, tuianze sote tuimalize safari tulani.
Mpigeni makofi, mpigeni makofi, mpigeni makofi. Oh. Asante sana. E bwana, ndo Mr. Right wa Kichina na anaondoka na Ana kumpeleka China ni hauma shunshaba.
Garabi,
Hivi ndivyo ambavyo wanaondoka.
naomba niwasindikize kwenda nje.
Wasindikize tafadhali. Wasindikize.
Wow, wow.
Daktari bro, mkumbatie. Mkumbatie, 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 mkumbatie. Mkumbatie, mkumbatie. Makofi, makofi, makofi. Yeah, kumbato la Kichina, wasindikize wanavyoondoka namna hiyo. Ah,